Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati halat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima.
Ya Allah.
Faya lahfa nafsi yawma tifa bira'sihi wa ya harra qalbi yawma siqat sabayah.
Ya Allah.
Atilka banatul wahyi baina umayyatin biha sira asra aina anha saraya.
Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Faya lahfa nafsi, e masikitiko makubwa niliyokuwa nayo,
Naam. Ya Allah.
yauma tifa birasihi, siku Huseni alipokatwa kichwa kikatundikwa kikawa kinatembezwa kila mahala.
Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar, la'natullah.
Ewe moyo wangu kuhuzunika siku Ahlul Bait walipofungwa nyororo, wakatandikwa bakora, wakachukuliwa mateka.
Allah.
Hivi ni kweli watoto wa Mtume,
Allahu Akbar.
masharifu wa Mtume
Allah.
wanafanyiwa vitendo kama hivyo ni watu wanaoitwa Bani Umayya?
Ya Allah, ya
Hivi ni kweli yanaingia akilini watoto wa Mtume kukamatwa mateka?
Ya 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 Allah.
Aina anha saraya, wapi na wapi wao na kukamatwa mateka?
Subhanallah.
Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allah.
Al-Imam Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa haraka haraka, bwana mkubwa huyu ismuhu Ali ibn al-Husayn, jina lake ni Ali ibn al-Husayn. Babu yake ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Baba yake al-Imamu Zainul Abidin, sijui ni muiteje, lakini acha ni muite Al-Husainu Shahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mama yake al-Imamu Zainul Abidin ni mwanamke mtakatifu aliyekuwa akiitwa Shahaznan bintu Yazdajird ibnu Shahriyan ibnu Kisra, aliyekuwa mfalme wa Fursi kipindi hicho. Kwa hiyo ni mama mtakatifu, ni nyumba ya watawala. Mwenyewe Amirul Mu'minin alipoletwa mbele yake akambadilisha jina Shahriznan. Riwaya moja inasema akamuita Maryam, riwaya nyingine akamuita Fatima.
Ya Allah, ya
Na alikuwa akiitwa Sayyidatun Nisa, ilikuwa ni jina akiitwa Shahriznan, mama yake Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Muhammad wa Muhammad. Kaka zake au ndugu zake wa kiume ikhwatuhu walikuwa ni Aliyul Akbar, Abdullahi Radhi', wama adraka ma huwa Abdullahi Radhi'. Abdullahi Radhi' Pamoja na Jaafar. Dada zake walikuwa watatu, Sakina, wama adraka man hiya Sakina, wa pili ni Fatima, watatu ni Ruqayya. Watoto wake, wiladatuhu afwan, kuzaliwa kwake, Maulana Zainul Abidin amezaliwa Madina, Almadinatul Munawwara, siku ya Ijumaa tarehe 5 Shaaban mwaka wa 38 Hijiria. Kunia yake mwenyewe alikuwa akiitwa Abu Muhammad, na tunaisoma kwenye dua utawassuli hii. Lakabu zake ni zifuatazo: alikuwa akiitwa Zainul Abidin, Sayyidu Sajidin, Sayyidul Abidin, Az-Zaki, Al-Amin, Dhuthafanati. Zote zina maana, zinahitajia kila moja darsa maalum kuzielezea.
Allahu akbar, Allahu akbar. Barakallah.
Al-Imamu Zainul Abidin alihudhuria Karbala, akayaona yaliyotokea, lakini alikuwa mgonjwa, na Mungu alipenda Zainul Abidin awe mgonjwa, wa ila lau angeuawa katika ardhi ya Karbala, leo tusingekuwa na watu tunaowabusu mikono wenye karamati tunaowajua kwa majina ya masharifu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wake zake maarufu Al-Imamu Zainul Abidin ni mwanamke aliyokuwa anaitwa Fatima bintu al-Imam al-Hasan as-Sibt salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Imam Zainul Abidin aliruzukiwa watoto wafuatao. Kwanza ni Muhammad Abu Jaafar al-Imam al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alafu na Abdallah na Hasan na Husain na Zaid al-Husain al-Asghar na Abdurrahman na Sulaiman na Ali na Muhammad al-Asghar. Hao walikuwa watoto wa kiume wa al-Imamu Zainul Abidin. Mabinti zake walikuwa wanne: Khadija, Umm Kulthum, Fatima na Aliya. Pete yake Maulaya Sajjad ilikuwa imeandikwa wama tawfiqi illa billah. Halihitaji tafsiri hilo. Mwandishi wake alikuwa ni Farazdaq. Farazdaq habari zake mnazitambua, zinahitajia darsa maalum. Mlinzi wake, bodyguard wake walikuwa ni bwana mmoja akiitwa Abu Jabila, Abu Khalidul Kalbi na Yahya al-Matma'i. Hawa walikuwa walinzi wake. Imam ameishi Madina, na ilikuwa kipindi alichoishi Madina mpaka mwisho mwisho, kwa wale ndugu zetu waliokwenda ziara, mwisho mwisho kabisa waliotembea Madina wameiona athari ya madrasa ya al-Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muda wa uimamu wake, imamu wenu Zainul Abidin amekuwa imamu kwa muda wa miaka 34.
Allah, alhamdulillah.
Miaka 34, Allahu akbar. Wafalme waliokuwepo kipindi chake, wa kwanza alikuwa ni Yazid ibn Muawiya alayhi la'inullah.
Laanatullah alayhi.
Wa pili alikuwa ni Muawiya ibn Yazid. Tarikhi inahitajia kuzungumzwa. Watatu alikuwa ni Marwan ibn al-Hakam al-Wazagh ibn al-Wazagh. Mwingine ni Abdul Malik ibn Marwan na Al-Walid ibn Abdul Malik. Katika athari zake zilizopokelewa kwake kwa sanad bisanad, kwa sanadi muttasil, kwa fulani kwa fulani kwa fulani, ni As-Sahifatu Sajjadiyya na Risalatul Huquq. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala
Maulaya Zainul Abidin amekufa kwa sumu, na aliyemtilia sumu ni Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan alayhi la'inullah.
laanatullah alayhi.
Shahada ya Imam ilikuwa ni mwezi 25 wa Muharram mwaka wa 95 Hijiria. Kaburi lake bwana mkubwa huyu alizikwa Baqi' pamoja na ami yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba mnamo mwaka 1344, na leo tuko 1445.
Zaidi ya miaka 100 bwana mkubwa huyu kipindi hicho au tarehe hiyo, mawahabi la rahimahumullah walitoa fatwa maalumu na kuvunjwa makaburi ya Baqi' likiwemo kaburi la al-Imam Zainul Abidin. Maajizuhu, al-Imamu Sajjad ana maajiz, ana miujiza mengi, ana karamati nyingi mno, lakini nimekuandalia karama mbili tu za haraka haraka kulingana na muda. Karama ya kwanza, baada ya al-Imamu Zainul Abidin kurudi Karbala, alifanya safari ya kenda Makka. Muhammad ibn al-Hanafiya ami yake akamfungia safari, akenda kumuuliza, akamwambia Muhammad, hivi unajua, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wakimfanya Muhammad ndio imamu. Akamfungia safari, kenda akamwambia, we bwana, mimi unanjua, mimi ni mtoto wa Ali, mimi nafasi yangu ni nafasi ya Hasan na Hussein, ndiyo nina haki ya kumrithi baba na wala sio, ndiyo nina haki ya kumrithi Hussein na wala sio wewe.
Ndiyo.
Imamu akamwambia, sasa usiwe na tatizo ami, naomba tuondoke twende kwenye Hajarul Aswad.
Haya. Allah.
Kwa nini? Kwa sababu Hajarul Aswad watu wote waliopelekwa utume wameipa bai'a Hajarul Aswad, na Hajarul Aswad siku ya Kiyama itashuhudia kwamba huyu alikuwa ni walii, huyu alikuwa ni wasii, huyu alikuwa ni mtume.
Naam.
Kwa hivyo naomba tuondoke twende kwenye Hajarul Aswad.
Ya Allah, ya Ali, ya Ali.
Wakaondoka Muhammad ibn al-Hanafiya na bwana wangu Zainul Abidin mpaka kwenye Hajarul Aswad.
Ya
Walipofika akamwambia ami, haya, muombe Mungu unachokitaka hapo, ili Hajarul Aswad liseme wewe kweli ni imamu au si imamu.
Allahu akbar.
Muhammad ibn al-Hanafiya akaigusa Hajarul Aswad, akatamka maneno ya kumwambia Mungu, Mungu, mimi na Ali unanitambua ni nani? Mimi na Hassan na Hussein unatambua ni nani? Hajarul Aswad sema kama mimi ni imamu na khalifa baada ya Hussein ibn Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hajarul Aswad halikufanya lolote, lilinyamaza kimya, limetulia.
Allahu akbar.
Akamwambia ami, umeona Maulaya wa Sayyidi Zainul Abidin? Akaliwekea Hajarul Aswad mkono, akalisemesha Hajarul Aswad, akaliambia Hajarul Aswad, sema ni nani imamu baada ya Husain ibn Ali?
Allah.
Je, ni ami yangu au ni mimi? Tarikhi inasema fataharaka alhajar hatta kada an yazula an mawdi'i thumma antaqahu Allah bilisanin arabiyyin mubinin faqal Allahumma innal wasiyata wal imama ba'da al-Husayn ibn Ali ibn Abi Husayn ibn Ali ibn Fatima binti Rasulillahi laka.
Allahu akbar. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah.
Hajarul Aswad lilitikisika. Baada ya kutikisika likafikia mahala linataka kutoka mahala pake.
Ya Allah.
Mungu akalitamkisha kama alivyoutamkisha mti na moto kipindi cha Musa.
Naam, naam.
Likatamka, likasemaje? Likasema kwa lugha ya Kiarabu kinachoeleweka, ewe Mola wangu wa haki, hakika wasii, hakika khalifa na imama baada ya Husain ibn Ali ibn Fatima ni wewe Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allah. Ahsanta.
Karama hizi ni nyingi mno zilizoandikwa na historia, na alafu asije akanijia mtu akatia shaka na karamati.
Ya Allahu akbar. Allahu
Akaniambia mimi nina shakashaka, mimi nina wasiwasi. La, sisi tunao masharifu mpaka leo hizo karamati wanazo. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa min mu'jizatihi annahu aqbala bitayi al-ard lidafni al-jasadi tahir li Abi Abdillah al-Husayn alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad. Allah Allah Allah.
Katika karama zake ambazo hazitosahaulika ni pale Ali ibn al-Husayn alipo tayul ard, alipofinyiwa ardhi, masafa yakapunguzwa, akatoka mahala alipofungwa, akatoka gerezani, akaelekea Karbala kwenda kuuzika mwili wa baba yake, kwenda kuwastiri waliozikwa katika, waliokufa katika ardhi ya Karbala.
Naam, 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 naam. Ya Allah, Allah ya Allah, Allahu akbar, Allah.
Akenda kuustiri mwili wa baba yake, mwili uliokatwakatwa, mwili uliokanyagwa kanyagwa na farasi, mwili uliobakia 3 ayyam, siku tatu mfululizo, usiku na mchana, jua linaupiga mwili huo,
Naam. Allah, Allah. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein,
joto linaupata mwili huo, bila ghuslin wala kafanin, pasi na kuoshwa na mtu yoyote, pasi na kustiriwa.
ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein,
Tasaharuhu shamsu bihararatiha.
ya Hussein,
Siku tatu mwili wa Hussein unapigwa na jua.
ya Hussein,
Wanyama wa usiku wanakwenda, labda mtu anadhania ataula mwili wa Huseini na waliozikwa.
ya ya
La, wanyama mafisi wote walikuwa wakienda wanabakia, wanashindwa kuula mwili wa Huseini.
ya Hussein, ya
Baadhi ya waliohudhuria wakenda wakauona mwili wa Huseini Karbala, wanasema tulikuwa tunawaona wanyama wanakuja kwenye mwili wa Huseini, tunadhania kwamba wataula mwili wa Huseini.
Hussein, ya ya ya
Bwana mmoja anasema mara moja tumekwenda tukauona mwili wa Huseini, wanyama wamekaa kando kando yake wananungunika, wanyama wanalia, wanashindwa kuula mwili wa Huseini.
ya Hussein, ya ya Hussein,
Tahabuhu lwuhushu an tadnu limasra'ihi waqad aqama thalathan ghaira maqburi.
ya
Siku tatu wanyama wanauendea mwili wake, lakini hakuna anayeugusa.
Allah,
Banu Asadi wanasema katika maajabu ya ile mili, usiku kulikuwa na mwili mmoja, nuru inatoka kwenye kiwiliwili inaenda mpaka juu mbinguni.
ya ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein.
Banu Asad walipoona wamekaa siku nyingi, wake zao wakawaambia, kwa nini hamwendi mili ile mkaistiri, mili ile mkaizika?
Naam,
Nyinyi mnawapenda Ahlul Bait katika historia yenu, hebu nendeni hizi nuru mkazistiri.
naam, naam.
Wakawa wanabishana, wengine wakawa wanasema tunaogopa hapa mfalme akija akituona hali yetu itakuwa ni mbaya, hatutoweza. Wengine wanasema tutaizika vipi miili hii? Hii miili hatujui Hussein ni nani wala huyu ni nani, kwa sababu ni mili imekatwa vichwa vyao.
Ya Allahu akbar.
Mwingine anasema lakini Ibn Ziyadi kama atatugundua mazingira yatakuwa magumu.
Ya laanatullah.
Lakini mwisho wakakubaliana kwamba waende wakauzike mwili wa Husaini.
Ya Hussein,
Walipokuwa wanakwenda kuuzika mwili wa Husaini, ghafla tala alaihim a'rabiyun, akatokea mtu mmoja Mwarabu, yuko juu ya farasi wake, amejiziba uso wake, haonekani.
ya naam, naam, naam,
Alipofika, falamma raauhu, walipomuona amefika, wakafanyaje?
naam,
Wakaacha ule mwili, mili walikuwa wameshaanza harakati za kutaka kuwazika, wakakaa kando kwa kuogopa.
naam,
Bwana yule Mwarabu aliyejiziba uso akafika mpaka karibu na farasi wake, akashuka chini, Aliposhuka chini akawa anatembea, anaangalia ile mili, huku anaangalia chini, anasema assalamu alaika ya aba Abdillah,
naam. نعم. يا
assalamu alaika ya ibna rasulillah. Akenda alipouona mwili wa al-Imam al-Husain, al-Imamu Zainul Abidin, akajitupa kwa baba yake, akawa anaubusu mwili wa baba yake. Cha tambara lile ambalo ameziba uso wake limejaa machozi, akawa anambusu baba yake huku analia, huku anasema wa Husaina, ewe Huseni wangu, wa musibata, ewe msiba uli.
يا حسين، يا حسين، يا حسين،
Banu Asadi wanasema alipokuwa imamu wenu Zainul Abidin yupo katika hali hiyo, ameuangukia mwili wa baba yake, akatuangalia akawaambia, ma kana wuqufukum, kwa nini mlikuwa mmesimama kwenye hii mili iliyokuwa hapa? Anasema tumekuja ili tuweze kuiangalia. Imamu akawaambia, la, nyinyi mlikuwa na malengo mengine. Akasema ndiyo, tulikuja ili hii mili tuweze kuizika. Siku tatu zimepita haijazikwa, tumekuja kuistiri.
يا حسين، يا حسين،
Tumekuja kuistiri, tumekuja kuizika.
يا حسين،
Tumekuja kuizika. Al-Imamu Sajjad akaanza harakati za kumnyanyua baba yake ili amzike. Tarikhi inasema alipomkamata
يا حسين،
alishindwa kumnyanyua kwa sababu imamu alikatwa vipande vipande. Akawaambia Bani Asad, naomba mniletee jamvi, naomba mniletee mkeka. Akaletewa mkeka, akaletewa jamvi, akauchukua mwili wa baba yake
الله، يا حسين،
akauweka kwenye jamvi. Wakataka wasogee wa ubebe, wakamwambia la, acheni ni ubebe peke yangu, inna ma'i man yu'inuni, ninaye anayenisaidia katika kumbeba.
يا حسين، يا حسين، يا حسين،
Imamu Sajjad akambeba baba yake, akaenda chini ya kaburi, akauweka mwili wake. Alipouweka akaanza kuinamia mwili wa baba yake, huku analia akiita wa Husaina wa musibata, ewe Husaini.
يا حسين، شهيد وشهيد ومظلوم
Inna lillahi
وإنا إليه
wa inna ilayhi raji'un.
راجعون.
Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad
أيها
ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء،
Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء،
Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu.
يجيب دعاه ويكشف السوء.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
يا الله، يا الله، يا الله، يا آمين، آمين،
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za msiba huu mzito wa Imamu Zainul Abidin, kwa baraka yale aliyoyaona katika ardhi ya Karbala, Mwenyezi Mungu tunakuomba sote tuliohudhuria
يا رب، يا الله، آمين، آمين، يا رب،
hapa ya Rabbi, kuna watu wameajiri watu lakini wana matatizo katika shughuli zao.
آمين،
Kuna watu ya Rabbi hapa wameajiriwa lakini na wao pia wana matatizo.
آمين،
Kuna watu ya Rabbi wana shughuli zao binafsi lakini ya Rabbi pia wana changamoto katika shughuli zao.
يا رب، يا رب، سهل لنا
Na kuna wengine ya Rabbi ni maustadhi, ni walimu, ni wanafunzi, lakini wote wana matatizo.
يا رب بحق الحسين.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa haki za msiba wa Imamu Zainul Abidin, kwa baraka za kilio cha Imam Zainul Abidin.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo.
Ya Allah, ya Allah, ya
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa dhaifu, hali ya uchumi imekuwa ngumu.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za machozi haya yaliyotoka kwa kumpenda Mtume na Zainul Abidin, Mwenyezi Mungu tupe riziki iliyokuwa pana, iliyokuwa ya halali.
Sahil, sahil. Amin, amin,
Mwenyezi Mungu tupe riziki ya Rabbi, tusimuombe yote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja.
amin, amin,
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi vile vile tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, aliyekuwa na matatizo na mwanawe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo.
amin, amin, amin,
Ya Rabbi tunakuomba vile vile kila aliyekuwa mgonjwa, kila aliyekuwa na maradhi, aliyekuwa na presha, aliyekuwa na sukari na aina zote za maradhi ya Rabbi ambazo hazina tiba, Mwenyezi Mungu tupe tiba katika tiba yako, tupe shifaa katika shifaa yako.
amin, amin ya Rab. Amin.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wale waliotangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.
Amin, amin. Surura, surura. Ilahi amin. Rahimin, rahimin, rahimin.
Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.